Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante sana sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Fanya gusa na alama kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, design kama kunaonekana kuna mapicha picha kibao, mapicha picha lundo kuhusiana na swala zima la mahusiano kati ya mwanadada Kajala pamoja na Harmonize. Design kama kumekuwa na vitu vingi sana Harmonize aliweza kuvifanya ama kuvionyesha katika moja na mbili ya kuhakikisha kwamba mahusiano yake yanarudi kati yake yeye na mwanadada Kajala. Tukianzia la swala zima la bango, Harmonize alijaribu kutumia gharama nyingi sana katika kulilipia lile bango ambalo lilikuwa limewekwa maeneo fulani ya Kinondoni pale ambapo alikuwa ameweka picha yake yeye na Kajala, ambapo aliandika neno lovers, na mwanzoni kulikuwa kuna utata kwamba alikuwa hajulikani nani ambaye aliweza kuweka bango lile, ila na baadaye Harmonize aliweza kukiri kwamba yeye ndiye mtu rasmi ambaye aliweza kuweka bango lile, na yote nilikuwa ndo katika moja na mbili ya kumfanya mwanadada Kajala aweze kurudisha moyo nyuma na kuendelea na mahusiano na Harmonize. Mbali na hilo, Harmonize aliweza kufanya jambo lingine, lile jambo la kununua gari ya design kama kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram status ya Harmonize aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha gari fulani hivi, gari kali, ndinga ya kwenda, ambapo ile ndinga ilikuwa imeandikwa plate number Kajala 1, na Harmonize aliweza kuandika maneno mengi ambayo yalihusiana na gari lile, na kubwa zaidi aliweza kusema kwamba ilikuwa ni dream car ya Kajala. Kwa hiyo yeye kama yeye ameweza kutambua kitu ambacho mtu ambaye anampenda anatamani, mwisho wa siku akajaribu kununua gari la design ambalo mtu ambaye anampenda analihitaji, ama mtu ambaye anampenda yeye analitamani kulimiliki. Harmonize kuishia hapo, akaendelea kufanya mambo mengi pamoja na kuposti posti nyingi ambazo zilikuwa zinaonesha moja kwa moja kwamba alikuwa na uhitaji mkubwa wa penzi lake yeye na Kajala liweze kurudi. Na kupitia ukurasa huo huo wa Instagram, Harmonize alikuwa ameposti picha nyingi. Miongoni mwa hizo picha ambazo Harmonize aliposti pamoja na ile picha ambayo alikuwa ameshika maua ya Harmonize, aliweza kuposti picha hiyo, alikuwa ameweza kushika maua na akaandika ujumbe mrefu ambao ulisomeka maneno fulani vile, kama ilikuwa tu maneno mazuri ya mahusiano, maneno mazuri ya mapenzi, lakini moja na mbili katika yeye kutaka kuomba radhi juu ya yale makosa ambayo aliweza kumfanyia Kajala mpaka kufika hatua kwamba Kajala aweze kumsamehe ili mradi mahusiano yapate kurudi. Kwa hiyo pointi ya msingi hapa tulikuwa tunaona kwamba Harmonize alikuwa ametumia nguvu nyingi sana katika moja na mbili ya kumshawishi mwanadada Kajala ili mradi penzi lao liweze kurudi na kuendelea, lakini Kajala alikuwa hakuweza kuongea lolote juu ya yale yote ambayo Harmonize alikuwa ameweza kuyafanya. Bali na hivyo, mpaka ile siku ambayo ulitokea msiba wa Maunda Zorro, waliweza kukutana maeneo makaburini kule. Kwanza walikutana maeneo fulani ya nyumbani kwa kina Maunda, baadaye waliweza kukutana makaburini, na jinsi walivyokuwa wanaonana ni watu ambao design kama watu ambao walikuwa wamechuniana na watu ambao wamepotezeana mazima, ni watu ambao walikuwa hawajataka kukaribiana hata kidogo. Harmonize alikuwa amekaa kule na mabodyguard wake, na huku Kajala alikuwa amekaa na kina Aunty Ezekiel, kina Uwoya na wasanii wengine wengi. So mbali na hivyo, Harmonize hakukata tamaa, aliweza kutumia njia nyingi sana katika moja na mbili ya kuhakikisha kwamba anamfanya mwanadada Kajala aweze kurudisha moyo ili mradi penzi lao lipate kuendelea, na mambo yanavyoonekana kwamba si mabaya kama anavyojulikana siku zote kwamba yeyote ambaye anaomba kwa juhudi, anapambana, mwisho wa siku lazima alipwe juu ya kile kitu ambacho anakifanya. Na this time inaonekana kwamba wazi mwanadada Kajala ameshaweza kurudisha moyo mpaka kufika hatua ameridhia penzi lake yeye na Harmonize lirudi. Kama unaweza kuona video yetu hapo, design kama ilikuwa ni usiku wa jana ambapo kulikuwa kuna tamasha fulani hivi maeneo ya Konde Gang ambapo walikusanyika wasanii wengi wa Konde Gang. Kama mnaweza kuona kwamba kuna H Baba huyu hapo anainuka, kuna Harmonize mwenyewe ambapo alikuwa amekaa na mwanadada Kajala, na kama unaweza kuona Ben Pol pale na wasanii wengine wengi kibao ambao waliweza kuhudhuria Kwenye tafrija ile ambayo Konde Gang walikuwa wameweza kuiandaa. Na jaribu kutazama vizuri hapo Harmonize ambapo alikuwa ameinuka amemshika mkono Ben Pol, kulia kwake anaonekana Kajala. Huyu Kajala alikuwa anampa mtu hagi pale, baadaye akajaribu kumsalimia Ben Pol na akaja mwisho wa siku akamgusa bigi dogo Harmonize afu akaenda akakaa chini. So design kwamba this moment inaonekana kwamba penzi la mwanadada Kajala na Harmonize limerudi. So watu wote ambao walikuwa wanadhania kwamba mambo ni magumu wafahamu tu kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ya Harmonize aliweza kutumia nguvu nyingi sana katika kuhakikisha kwamba penzi lake yeye na mwanadada Kajala linarudi. Kwa hiyo hapa tunachoweza kunoti kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na funzo lingine ambalo tunaweza tukalipata juu ya mahusiano haya ni kwamba pindi unapokuwa umempoteza mwenza wako ama mpenzi wako na unatamani kwamba mapenzi yenu yarudi, hutakiwi kukata tamaa. Jaribu kubembeleza kwa kila hali, jaribu kutumia kila mbinu ambayo unaamini kwamba itakusaidia katika moja na mbili ya kurudisha kile kitu ambacho umekimisi. Mwisho wa siku kama Harmonize aliweza kufanya mambo kama hayo katika kumshawishi mwanadada na hatimaye ameweza kufanikiwa na mahusiano yake kati ya yeye na Kajala yamerudi. Na kifupi, wapo watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba kitu ambacho Harmonize alikuwa anakilazimisha kwa Kajala hakiwezekani. Ni miongoni mwa watu wao walikuwa ni Big Chawa, hapa namzungumzia Baba Levo. Baba Levo alishaweza kusema kwamba Harmonize kurudiana na Kajala ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yeye alikuwa ameangalia upande mmoja, ule upande wa makosa ambayo Harmonize alikuwa ameweza kumfanyia Kajala. Basi na kujua kwamba kila mtu ana moyo wake, kila binadamu ana moyo wake, na kila mtu anahukumu vile kutokana na moyo wake unavyokuwa umemtuma. Kajala ni binadamu, na kama anavyofahamika kwamba kila binadamu ana haki ya kupenda na kupendwa, na huwezi jua kwamba kuna mazuri kiasi gani au mabaya kiasi gani kwamba Harmonize alikuwa ameweza kumtendea Kajala, ila mwisho wa siku Kajala ndiye anayefahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku Kajala aliweza kuziba midomo watu wote ambao walikuwa wanaamini kwamba mapenzi yake yeye na Harmonize hayawezi kurudi, na this time kwamba wapenzi yamerudi, wanakula bata kama hivyo wanavyoonekana live live bila chenga. Kwa hiyo wale watu wote ambao walikuwa wanahisi kwamba penzi hilo halirudi, kwa sasa nahisi watakuwa wameziba mdomo na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yamerudi. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unahisi unaweza ukashare na sisi? Angusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na video hiyo unavyoweza kuiona kwamba hapo Harmonize yupo na wasanii wengi hapo ndani ya Konde Gang, akiwepo na mwanadada Kajala, wanakula raha, wana fly, wana enjoy maisha naenda. Wewe unahisi kwamba vipi kurudiana kwa Harmonize na Kajala? Unahisi kwa kweli kwamba itakuwa ni mbaya au itakuwa ni nzuri, au kama unahisi kuna kitu kibaya zaidi ambacho Harmonize aliweza kukifanya mpaka inafika hatua kwamba hatakiwi kusamehewa? Jaribu kutuandikia chochote ambacho unahisi kinahusiana na video hii ama unahisi kinahusiana na posti hii, tuangushie comment yako kwa chini hapo, halafu tutapita nawe. Na nikukumbushe tu, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, upaswi kufanya hivyo, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Kwa kufanya hivyo ndio utakuwa unapata video zetu kila siku mara tu ama pindi tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.